Mmeshajua nani mrithi wa magari, nyumba, mashamba na nini? Nani atakuwa mrithi?
Unajua kuna baada ya 40 kuna kikao cha family. Tunakaa, una bwana, tuone hizi mali tutaziendesha vipi, kwa sababu kuna watoto wadogo wale wanasoma. Kwa mfano kama mabasi mawili tunaweza tukatengeneza, kwa sababu matengenezo yake ni madogo madogo sana. Kuna basi moja hapa tatizo lake ni mipira tu haijafungwa. Na kuna lingine katika injini kuna matatizo kidogo katika injini, si breki nini, si shaft, si ina matatizo kidogo. Kwa hiyo magari ni tutarekebisha. Umeona bwana, yanaingia barabarani, hesabu bwana bi mkubwa haya kaa na hesabu hii kwa ajili ya watoto wao wasome na wale na wewe maisha yako yaende. Sisi hatuna shida na magari. Haya magari yataingia barabarani, maisha ya bi mkubwa na watoto wadogo wadogo yafanye nini? Yaende. Ni hivyo. Sisi kwa sababu tuna shughuli zetu, tuna kazi zetu.
Kwa hicho kikao mnatarajia kukifanya muda gani?
Kikao hatujafahamu bado mpaka 40 tumalize saa 7, saa 8 nafikiri labda kwenye saa 10 tutafanya hicho kikao.
Alafu maamuzi yatafanyika leo leo.
Hatujajua bado kwa sababu tutaona hapo itakavyokuwa.
Okay. Sawa, nakushukuru bana.
Okay.